Hello my people, how are you? As you know, this is Ruth Truth TV. Na leo nimeamua kufanya prank. Nataka kumfanyia my husband prank. Nataka kuona kama kweli ananipenda au vipi. Nimempigia simu, alikuwa ameenda studio. So nimempigia simu nikamwambia ninaumwa sana, kama anaweza kuwahi mahali yako. So nimemngojea like 1 hour juu studio mahali anaendanga si mbali. So ninajua saa hii mahali yako ako kwa njia, ameniambia ako almost kufika. So nataka kufanya hivi, kuseti simu mahali ambapo hapaoni. Yeah, like now. Naona like hapa hivi. Hii ni stand ya TV, niweke hapa kwa ufa. Najua hapo hataona kabisa. Yeah, nitaweka hapo nione venye ata react. I'm sure dapo. Hata sijui leo itakuwaje. Nataka kuona tu ata react. Leo mtajionea. Okay, tafadhalini. Ngojeni muone akiingia. Yeah. Nataka kuona kama hapo iko sawa. Ama sijui nilale hapa chini. Ndio akikuja apate nimelala vizuri chini. I think hiyo simu iko sawa hapo. Sawa sawa. Nafaa kujitetemesha, nijitetemeshe hivi. Ndio akuja apate natetemeka.
Wewe, baby. Vipi? Kuna nini?
Nasikia vibaya baby.
Eh?
Nasikia vibaya.
Nini?
Nauma.
Ah, tulia basi kwanza. Shida nini?
Nauma, nasikia vibaya.
Wapi?
Naumwa na kichwa.
Kuanzia saa ngapi? Eh?
Mimi hata sijui yani kutoka masaa ngapi lakini
Na mbona sio nani?
nakwambia inaniuma sana kweli. Mimi hata sijui nifanye nini baby. Yaani nasikia inaniuma.
Na umepigia nani mwingine?
Wewe tu nimekuita, sijapigia mtu, ni wewe tu nimekupigia hadi.
Eh? Sasa tutafanya. Unajua mimi hata nimeshindwa kuna nini? Unajua mimi nimeacha hata studio nani, maana umenikimbiza hapo. Na Bella najua ulipigia Bella.
Sijampigia hata, sijampigia hadi sikukumbuka, naumwa na kichwa sana.
Siende hospitali basi.
Kichwa gani? Ningekupatia dawa kama uko nayo.
Na kuja unasikiaje? Eh?
Nakwambia kichwa inaniuma sana baby, sijui na mwili uko baridi unatetemeka.
Hebu kwanza nani sasa tuone na nini wapi panauma. Wapi unasikia nini inauma?
Nakwambia kichwa inaniuma sana alafu mwili unatetemeka.
Hebu kunywa maji kidogo alafu nikuombee. Shika maji.
Oh, naogopa nisitapike.
Shika maji basi. Shika maji, nimesema shika maji nikuombee, ama uamini hata maombi.
Sitaki baridi. Nasikia baridi sana. Kunywa kidogo tu.
Kunywa maji yote, kunywa maji yote. Kama unasikia kichwa kinakuuma sana, ukinywa maji angalau kinapungua. Na watoto wako wapi?
Amelala huko ndani.
Sasa si ulivyokuwa unasikia kwamba una nani unasikia kichwa kinakuuma, si ungepigia basi hata Bella angekuja kuna nini kukuangalia.
Sasa sikuwa nakumbuka, nasikia tu vibaya, sikuwa nakumbuka.
Wewe hata hizi vitu vinaweza nini, sijui tufanyaje. Na app ya Uber hapo, acha niangalie kama naweza kupigia Uber simu.
Sitaki kwenda hospitali baby, nakwambia tu nipatie simu, sitaki kwenda.
Kwa hiyo ni mapepo.
Kama hutaki kwenda nani hospitali, kwa hiyo ni mapepo, si ndio?
Hapana, hapana, sina mapepo.
Sasa kwa nini hutaki kwenda hospitali?
Sitakwambia naumwa tu. Hivyo tu. Sitaki kwenda.
Acha nikuombee basi. Nikuombee. Acha nikuombee.
Hapana.
Kwani wewe ni jini? Mbona nani unakataa maombi?
Sasa utaniombea, si nakwambia naumwa na kichwa, ni kichwa tu inaniuma. Hai.
Unajua watu wanalalamikaga hivi hivi kichwa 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 kichwa, unapata mtu ameshakufa. Na wewe nakwambia nani, nakwambia nikuombee, una nani? Acha nikuombee. Kuombee.
Nakwambia naumwa na kichwa peke yake, si eti nini, si mambo tuna maombi.
Basi. Sawa. Si unamwamini Mungu lakini.
Ndio, lakini si kwa eti nini.
Sasa ndiyo, lakini maana yake nini? Wewe si unaumwa, si ukubali maombi ama?
Unajua ndio, nimeokoka, Mungu najua kabisa.
Basi Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakamata kila maumivu ya kichwa na kila maumivu ya mwili. Ninavunja na kukemea kwa jina la Yesu Kristo. Nitakwenda kumpeleka hospitali, lakini kabla sijampeleka lazima nitangulize jina lako, maana jina lako ndio litakwenda pamoja nasi mpaka hospitali. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama kuna nguvu zote za mapepo zishindwe. Kama kuna nguvu zozote ambazo zimekaa kwenye kichwa zishindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu utamponya kwa jina la Yesu.
Amen.
Useme amen sasa. Unasikiaje? Subiri kwanza niite Uber. Subiri niite Uber. Angalia hapo ya Uber hapa, si hapa nimeweka. Na simu yako ziko wapi? Maana simu yangu hii hapa. Sioni hapo ya Uber. Nikuongeze maji, si ndio? Ah, kunywa maji tena.
Niko sawa, sitaki maji ingine. Sitaki maji ingine.
Shika maji.
Sitaki maji ingine.
Shika maji, hutaki maji mengine aje? Sawa, kunywa maji.
Nakwambia sitaki maji ingine.
Hii hapo hata ya Uber nani? Haya. Ah, amka. Unajua
Sasa unaniambia tuende wapi? Mimi siendi hospitali.
hapa ni nani hapa? Hapa kwanza ni baridi. Unajua mtu akiwa anaumwa alafu nani? Simama. Pole. Pole.
Asante.
Na ni wapi zaidi panauma?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Unasikiaje? Sio napigia hata. Sasa nipigie J nione kama anaweza kutupeleka. Na ungekuwa umekumbuka na nini, ungekumbuka kumpigia Bella kitambo. At least hata angekuwa ameshakukimbiza hata kukimbiza. Nini sasa?
Sikukumbuka naumwa tu ndio maana sijakupa simu.
Ni sawa, lakini sasa ukiwa peke yako kwa nyumba, maana sasa nisingepatikana kwa simu ingekuwaje?
Najua huwezi zima simu.
Inatokeaga unaingia mahali unakuta hakuna network.
Unaenda usipige, usiwapigie.
Kwa nini? Subiri kwanza.
Wewe kuja kwangu.
Najua hapo ndo na download hapo kwanza na niangalie kama hapo. Pole.
Asante.
Ndio hii inasema si dakika 5, subiria kwanza. Nasema dakika 5. Vipi? Vipi? Kwa Ni maombi yamefanya kazi ama?
Ni
Unajua mimi sipendagi ujinga.
My people, kamera ndio ile.
Ah, wewe hebu acha bana, kamera gani? Acha ujinga bana.
Nimemuweza leo, nimemtoa studio. Aliniambia sikuja, lakini ni kuna siku nilimwambianga siku moja nitakuprank utoke nini. So leo nimempata. Angalieni mchungaji wenu ndio leo mfanyia prank.
Shauri yako. Sasa hizo plug za kuplug mpaka nani?
Oh my God.
Mpaka wachungaji.
Kwa hiyo singekataa niombee kwa sababu ningekataa niombee angejua kuna kitu.
Sitaki utani. Umesikia?
So imebidi tu ni cool down.
Ah, hebu tulia, hebu ngoja subiri cancel Uber, subiri cancel Uber, utalipia.
Hapana. Oh my God. Aki leo nimempata. Oi, bwana nipende. Pole. I say pole.
Hapana, hizo prank zingine nani mimi sipendi. Unajua? Sasa just imagine kule nimeacha kazi, alafu ninakuja huko unasema maprank gani sasa? Sasa mimi prank zinanisaidia nini prank?
Ningefanya nini? Aya, salimia wenzangu, pole pole babaki, pole.
Hebu hapana hapana.
Pole basi, pole pole.
Ni sawa nimeshapoa lakini sasa nimeacha kazi.
I say pole.
Hebu subiria kwanza.
I say pole.
Subiri kwanza nisalimie watoto alafu ndio niende.
No.
Subiri.
Jordan.
Juu sitakaa. Si ni prank. Na mimi naondoka kiprank.
Sasa salimia watu wangu before ushikue watoto.
Jamani. Mimi hizo prank mimi sipendagi. Takuja kupasua mtu. Sitaki prank mimi. Sitaki prank, sitaki prank.
Oh yeah. My people, leo nimempata jamani. Wacha nikwambie. Mungu nisamehe kwanza, nimedanganya. Sipendi kudanganya. Lakini nimeamua ni prank, hizi prank si za mchezo.
Hapana. Mambo na prank kwa hii nyumba yangu, mambo na prank wakati wa kuchapa kazi sitaki.
Dada, tumepata baba yenu.
Huu ni wakati wa kuchapa kazi, maisha ni ngumu.
Nimedanganya baba.
Maswala ya mapranki, hakuna kitu kinaitwa prank na sitaki.
Oh, wow. Nimekuwa.
Hapana, hapana, sitaki hizo.
Jordan. Leo tumeprank baba, mambo yameenda right kama venye ilikuwa inafaa.
Shika mama.
Haya basi, bye.